Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana Muhammadar Rasulullah wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa alhaqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqi wa ila siratil mustaqim. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa channel hii ya Faidika na Mawaidha, tukiwa tunaendelea na darsa za itikadi sahihi tunazochukua kupitia kitabu cha Nuru Tauhid, uandishi wa Sheikh al-Allama Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu. Na tukiwa leo katika darsa ya 9 ya kitabu hichi, darsa hii ni moja katika darsa muhimu sana, nayo ni darsa inayozungumzia somo la alwalaya walbaraa. Alwalaya walbaraa ni moja katika milango muhimu sana katika itikadi, na alwalaya maana yake hubbun fillahi liauliyaillahi. Walaya maana yake ni kupenda kwa ajili ya Allah mtukufu, kuwapenda mawalii wa Allah mtukufu ambao ni wacha Mungu. Na albara inakuwa ni kinyume chake, bughdun fillahi liaadaillahi, ni kuchukia kwa ajili ya Allah mtukufu, kuwachukia maadui wa Allah mtukufu. Na alwalaya walbaraa ipo katika vigao viwili vikuu. Kigao cha kwanza aljumla, kigao cha pili al-ashkhas. Aljumla ni ya kuitakidi kiujumla, unatakiwa kuitakidi kiujumla, kupenda mawali wote wa Allah mtukufu kiujumla bila kuainisha, wote wapende kwa ajili ya Allah mtukufu. Na vile vile kwa upande wa albaraa unatakiwa kuchukia maadui wa Allah mtukufu wote bila kuainisha, wewe unachukia kiujumla wote. Ama al-ashkhas hii ni ya kuainisha, unaainisha hasa kwamba huyu ni wali wa Allah mtukufu, mimi nampenda kwa ajili ya Allah mtukufu, na huyu ni adui wa Allah mtukufu, mimi namchukia kwa ajili ya Allah mtukufu. Na hii ya kuainisha al-ashkhas hii imegawika vigao viwili. Kigao cha kwanza al-haqiqa, ni wale ambao Allah mtukufu kawataja kwenye Qur'ani yake moja kwa moja kwa majina yao au kwa kunia zao au kwa namna ya kumhusu mtu fulani peke yake, na sio katika sifa ujumla. Sifa ujumla inaweza kuingia yote ndani yake, lakini la kumuainisha hasa kwamba huyu fulani ndiye mkusudiwa katika neno hili kwa jina lake kama alivyotajwa, na sio ile tawili zako, hapana. Sawa. Na kwa upande wa albaraa vile vile, wale waliotajwa ndani ya Allah mtukufu kwenye kitabu chake, au umsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa masikio yako, na kashakufa, huwezi kumsikia tena sasa hivi. Au ithibiti kwa riwaya mutawatira, riwaya ya mutawatira, na haipo, hatujui kuwepo kwa riwaya mutawatira katika maudhui hizi.
Kwa maana hiyo katika umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika daraja ya hakika hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi wanavyuoni wetu wamesema na wake zake. Ama katika baraatul haqiqa kuhusiana na umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Lahab na mke wake. Katika aya Allah mtukufu, tabbat yada abi lahabin wa tab, kisha akasema wa mraatuhu hammalat alhatab. Sawa. Kwa maana hii ni alhaqiqa. Hawa walipo katika alhaqiqa, hawa iko katika alwalaya wala haqiqa, hawa wanakatiwa shauri kwamba hawa ni waja wa peponi, ni wacha Mungu, wameridhiwa na Allah. Na walipo katika baraatul haqiqa wanakatiwa ushauri kwamba hawa ni waja wa motoni. Katika walayatul haqiqa, kwa mfano Luqman alayhi salam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yaqub alayhi salam, Yusuf alayhi salam na ndugu zake wale walokwenda kumuingiza katika kisima, kisha wakatengeneza riwaya ya uongo ya kumdanganya baba yao, ingawa maovu yao yametajwa katika Qur'an, vile vile imetajwa kutubia kwao. Kwa maana hiyo kidhahiri kwamba kwa mujibu wa Qur'ani kwamba hawa walitubia, wapo katika walayatul haqiqa. Baba yetu Adam alayhi salatu wassalam ndio alifanya kosa, alikula mti, lakini baadaye alitubia kwa Allah mtukufu. Mke wa Firaun wa mraatu Firaun, Maryam ibnatu Imran vile vile, na waliotajwa katika wema katika Qur'ani kwa majina yao kama walivyotajwa. Na katika baraatul haqiqa ametajwa kina Haman, Qarun, Firaun, Iblis laanatullahi alaihim, na Abu Lahab na mke wake. Kigao cha pili kuhusiana na al-ashkhas ni adh-dhahiri, wale watakaodhihirika mbele yako. Huyu mja muumini mcha Mungu imedhihirika kwako kwamba yeye ni muumini mcha Mungu, unampenda kwa ajili ya Allah mtukufu. Na huyu ni fasiki, dhalimu, kafiri, ni sawa ukafiri wake ni ukafiri wa kishirikina, ukafiri wake ni ukafiri wa neema, unamchukia kwa ajili ya Allah mtukufu. Na kigao hichi cha dhahiri hichi njia zake ni nne, na tatu katika wale dhahiri peke yake. Njia ya kwanza almuayana, kwa kuona mwenyewe, unamuona kwamba huyu mja ni mcha Mungu mwema, hujui kwake dhambi yote kubwa ambayo kakaidika kutubia ndani yake, unaona katika walaya au katika walaya tu dhahiri. Humkatii pepo, kwa sababu inawezekana katika siri yake na madhambi baina yake na Allah mtukufu, na wewe huyajui, na hujalazimishwa kuhusu siri, na siri hujui. Kwa maana hiyo hakika yake inajua Allah mtukufu. Wewe mipaka yako ni dhahiri ilivyodhihirika mbele yako kwamba ni mcha Mungu unampenda kwa ajili ya Allah mtukufu. Sawa. Ikiwa hakika wako kinyume na hivyo, unampata katika baraatul jumla. Sawa. Na mwingine imedhihirika kwako kwamba huyu ni fasiki, dhalimu na mkaidi wa kutubia, unamchukia kwa ajili ya Allah mtukufu. Na hii haimnyimi haki zake, kama ni haki za kunasihiana, kumpa mawaidha, au haki zote zile katika haki za mali au za nafsi, haimnyimi haki zake. Sawa. Kwa maana katika baraa hakuhalalishi kumdhulumu, hapana. Sawa. Unamchukia kwa ajili ya Allah mtukufu, ni machukivu ya nafsi, unamchukia kwa ajili ya Allah mtukufu. Sawa. Imedhihirika kwako ufasiki wake, udhalimu wake, ukafiri wake, ni sawa kafiri huo, ukafiri wa kishirikina, ukafiri wa neema, unamchukia kwa ajili ya Allah mtukufu. Njia ya pili ni ushahidi wa mashahidi wawili waadilifu, au shahidi mmoja wa kiume mwadilifu na wawili wanawake waadilifu, isipokuwa katika kosa la uzinifu lazima mashahidi wawe wanne. Sawa.
Ushahidi ukitimia, ushahidi wawili waadilifu wa kiume wanashuhudia kwa mja huyu kwamba ni muovu, fasiki, dhalim na mkaidi wa kutubia, unamweka katika baraatu dhahiri. Na wanashuhudia mwingine kwamba huyu ni mcha Mungu mwema, hawajui kwake dhambi yoyote kubwa ambayo amekaidika kutubia ndani yake, unamweka katika walayatu dhahiri. Sawa. Isipokuwa katika kosa la uzinifu lazima washahidi wawe wanne. Njia ya tatu, al-iqrar, ni kukiri. Katika walaya mtu akija kikiri kwamba yeye ni mwema mcha Mungu, si sababu ya kumweka katika walaya, sababu ni shahada tu linafsi, haizingatiwi. Lakini katika maovu, maasi, akija mtu akikiri kufanya madhambi makubwa, dhambi yote kubwa, anakiri kwamba yuko katika dhambi kubwa na mkaidi wa kutubia, basi huyu unamweka katika baraatu dhahiri mpaka atubie. Sawa. Na njia ya nne, ashuhra, shuhratul haqi, na sio shuhratud da'wa, umashuhuri wa jambo la haki kidalili kwamba hili linamweka fulani katika haki ya alwalaya, katika mambo mema na katika walaya. Hili linamweka fulani katika dhambi kubwa ya ukaidi wa kutubia, unamweka katika baraa. Iwe ni shuhratu alhaqi na sio shuhratu dawa. Kutokana hapo mashuhuri tu wa vitu wa tarehe, mambo ya tarehe hauzingatiwi mpaka uhakikishe kidalili na hoja, ufuatilie vizuri, ndio hukumu ndani yake, si masala ya kujiingiza tu. Sawa. Na katika hii ya dhahiri hii, iwapo hali ya mja italeta utata wa kutojua kwamba huyu yupo katika alwalaya au katika albaraa, inakuwepo hali ya tatu inaitwa alwuquf, unasimama kutoa hukumu ya alwalaya au albaraa, natawakaf basi, humweki mja katika walaya wala baraa, inaitwa alwuquf. Na likija suali, je, katika hukumu hii ya dhahiri wanaingia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, wanaingia, ingawa asli kwao ni alwalaya, walayatu dhahiri. Kwa maana si halali kwa Muislamu yote yule kumweka sahaba yote katika hukumu ya baraa mpaka ibainike kwake kidalili ya wazi wazi kwamba aliingia katika kosa kubwa na alikaidika kutubia. Hapo itakuwa ni haki kwa kumweka sahaba huyo katika albaraa. Kwetu sisi hakuna ngao, sawa, wote katika hukumu za Allah ni sawa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwenye hadithi yake mashuhuri, innama ahlaka man kana qablakum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka fihim ad-dha'ifu aqamu alayhi al-hadd wa imullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Hakika kuliwaangamiza waliopita kabla yenu kwa sababu wao walikuwa wakipendelea katika hukumu. Akiba mheshimiwa wanamwacha, usimguse bwana mheshimiwa huyu. Na akiba mnyonge wanamtia adabu. Na hapa wallahi lau Fatima binta Muhammad, Fatima binta Muhammad katika Waislamu wa mwanzo kabisa kuslimu, katika almuhajirat almu'minat, na Fatima binta Muhammad radhiyallahu anha ni binti kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema lau kwamba ataiba nakata mkono wake. Hakuna kupendelea katika hukumu. Kwa maana hiyo asli katika masahaba wote kiujumla wapo katika walayatu dhahiri. Ikibainika kwako kwa kufuatilia kidalili na hoja kwamba kuna sahaba fulani katika dhambi kubwa kadha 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 na kafa nayo bila ya toba, kidhahiri inawezekana katubia, lakini toba yake hujui, wewe yako ni dhahiri tu, basi ni haki yako kumweka katika baraa. Na kama italeta utata hali yake, unaweza kutawakafu vile vile, si tatizo lolote. Sawa.
Mara moja nilisikia mmoja katika wenye kushutumu Ahli al-Haq wal Istiqama al-Ibadhia ameleta hii taarifu al-Baraa ambayo imeletwa na baadhi ya wanavyuoni, kwa mfano Imamu As-Salimi rahimahullahu ta'ala, naye ameinakili kutoka kwa Kutubul Aimma rahimahullahu ta'ala, ni katika wanavyuoni wetu wa karne za karibuni. Ndani ya taarifu al-Baraa kuna neno shatmu. Yule mzungumzaji neno hili alilitumia kwa maana ya kutukana. Tunasema kwamba haya maneno ni maneno ya kiistilahi ya wanavyuoni, na wao walipoweka katika vitabu vyao hawajakusudia maana ya sabu ya kutukana. Makusudio ni kutoa sifa mbaya kisheria inayostahiki kwa muovu, kama kumwita fasik, kumwita dhalim, kumwita fajir, kumwita mujrim, sawa, ambazo hizi ni hukumu amma. Na vile vile kuna sifa za mahususi za madhambi husika. Kwa mfano mwizi ukamwita mwizi, hujamdhulumu wala hujamtukana, umempa sifa yake. Au mzinifu ukamwita mzinifu, sio ukamwita mwizi, kwa sababu yeye hana kosa la wizi, kosa lake ni uzinifu, sawa. Kwa maana hiyo makusudio na vyuoni ni kutoa sifa mbaya kisheria inayostahiki kwa mja bila nyongeza. Na ukirejea katika Lisanul Arabi katika madda shatama utakutia maana yake dhammun la qadhfa fihi, ni kutoa sifa mbaya bila ya nyongeza nyongeza za uzushi ndani yake, kwa maana si kutukana. Sawa, ni kutoa sifa mbaya kisheria inayostahiki kwa mja. Baada haya machache tunakuja leo tuwekea shekhe wetu hapa na kutuambia wa anna Allaha, na kwa hakika Allah mtukufu, yuwali auliyaahu, anawapenda vipenzi vyake, na vipenzi vyake ni wacha Mungu. In auliyauhu illa almuttaqun, na mawali wake si wengine isipokuwa wacha Mungu peke yao. Sawa, si masala ya nasaba ya ukoo, hapana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu zaidi mbele ya Allah mtukufu ni aliyekuwa mcha Mungu zaidi. Hapa hakuna masuala ya rangi wala ukoo wala kabila wala pesa wala cheo katika vyeo vya duniani, hapana. Sawa, hapa kinachozingatiwa ni ucha Mungu. Mawali wa Allah mtukufu ni wale wacha Mungu peke yao. Sawa. Wayuadi a'daahu, na Allah mtukufu anawafanyia uadui maadui zake, anawafanyia uadui maadui zake, na maadui zake ni mafasiki wote, madhalimu. Sawa. Wa anna walayatahu wa adawatahu la tataqallabani bitaqallubi ahwalihim, na kwamba mapenzi yake Allah mtukufu na machukivu yake Allah mtukufu, uadui wake wa Allah mtukufu, viwili hivyo havibadiliki kwa kubadilika hali za waja, kwamba mja katika hali ya ucha Mungu na hapa atakuwa katika mapenzi ya Allah mtukufu. Akibadilika akiingia katika ufasiki anakuwa katika machukivu ya Allah mtukufu. Hapana. Ikiwa mja ni walii wa Allah mtukufu, huyo ni walii wa Allah mtukufu hata kama ni mshirikina. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah mtukufu kashajua kwamba mja wake huyu atatubia na ataingia katika Uislamu na atakufa akiwa katika hali ya ucha Mungu. Na ibra bil khawatim, na mazingatio ni kwa yale ambayo mja anamalizia umri wake. Allah mtukufu la yajhal. Sawa. Na ikiwa ni adui wa Allah mtukufu, hata kama ataonekana katika sifa ya ucha Mungu katika daraja kuu kabisa, basi ni adui wa Allah mtukufu, adui wa Allah mtukufu, mja wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu Allah mtukufu shajua kwamba mja wake huyu atamalizia umri wake kwa madhambi makubwa ambayo atakufa ndani yake bila toba. Ni sawa madhambi hayo ya kidhahiri au ya kisiri. Sawa? Kwa maana hiyo mapenzi ya Allah mtukufu na uadui wa Allah mtukufu haubadiliki badiliki kwa kubadilika hali za waja. Wa anna alaina, na kwamba inalazimika kwetu sisi Waislamu, sisi waja, inalazimika kwetu sisi anuwali almu'minina jumlatan, ni kuwapenda waumini wote kiujumla. Hapa anazungumzia walayatul jumla, kwa maana ni lazima kuwapenda waumini wote kiujumla bila kuainisha.
Waman alimna saadatahu inda Allahi bilhaqiqa, na inatulazimikia vile vile kumpenda kila ambaye tumejua kufaulu kwake mbele ya Allah mtukufu kiuhakika. Hapa nazungumzia nini? Walayatul haqiqa. Tumeshaelezea mwanzo wa darasa hii. Waman dhahara lana imanuhu, na pia natulazimikia sisi kumpenda kila ambaye imetudhihirikia sisi imani yake, wa muwafaqatuhu lilhaqi bidhahiri, na kukubaliana kwake na haki kidhahiri, inatulazimikia kumpenda. Sawa. Kwa maana hiyo, hii ndio walayatu dhahiri. Kila ambaye na kudhihirikia kwako kwamba yeye ni muumin na ni mwenye kukubaliana na haki kidhahiri, unampenda kidhahiri. Inawezekana kwako amedhihiri ni mcha Mungu mwema mwenye haki, lakini pengine ana madhambi ya siri anayafanya baina yake na Allah mtukufu, huyajui, si shani yako. Akifa katika madhambi hayo unampata katika baraatul jumla. Sawa. Kidhahir yupo katika walaya. Sawa. Kutokana hapo, aliyepo katika daraja dhahiri hahukumiwi pepo, iko katika walaya tu dhahiri, hahukumiwi pepo kwamba huyu ni mja peponi moja kwa moja, la, isipokuwa kwa sharti ikiwa hali yake ya siri ni sawa sawa na hali ya dhahiri ilivyodhihirika kwako. Sawa. Katika hali hiyo. Wa an nabraa min alkafirina jumlatan, na vile vile natulazimikia sisi kuwachukia na kujitenga na makafiri wote kiujumla. Ni sawa makafiri hawa makafiri wa kishirikina au makafiri wa neema. Wanavyuoni wetu wanapozungumzia alkafirina au neno kufru wanapolitumia hawakusudii shirki peke yake, wanakusudia kila dhambi kubwa, na wanatofautisha baina madhambi makubwa ya kishirikina na madhambi makubwa yasiyokuwa ya kishirikina. Sawa. Wa mimman alimna shaqawatahu, na kwa kila ambaye tumejua kukhasirika kwake, inda Allahi, mbele ya Allah mtukufu, bilhaqiqa, kwa uhakika. Hapa nazungumzia baraatul haqiqa, kama Firaun, Haman, Qarun, Abu Lahab wa mraatuhu. Sawa. Wa mimman dhahara lana kufruhu bidhahiri, na kwa kila ambaye itadhihiri kwetu ukafiri wake bidhahiri, kidhahiri. Na hapa vile vile kufuru yake haikusudiwi shirki, inakusudiwa kila dhambi kubwa, kila dhambi kubwa. Ikiwa dhambi hiyo ni ya kishirikina, utakuwa ni kufuru ya kishirikina. Ikiwa dhambi hiyo si ya kishirikina, utakuwa ni ukafiri wa neema. Sawa. Kisha shekhe akatuambia wa anwali ya salafana, na vile vile natulazimikia sisi kuwapenda salafu wetu, wema wetu waliopita, minal muhajirina, katika muhajirina masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ansari, na ansari masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wattabi'ina lahum biihsani, na waliowafuatia wao kwa wema. Sawa. Waman nusiba ilaihi dinuhum, na kwa kila ambaye imenasibishwa kwake dini yao. Hawa hapa wanaingia wale ambao walikuwa ni vituo vya kujulikana haki na kukamatana haki kila ilipotokezea migawiko katika safu za Uislamu. Sawa. Wa kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika zama zake walikuwepo wanafiki na walikuwepo waumini. Kiongozi wao alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wanawapenda waumini katika waliokuwa katika safu zake, na wanawachukia wanafiki. Sawa. Wale wanasema wanafiki waliojulikana, ambia hapana. Allah mtukufu anamwambia Mtume wa sallam, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wewe huwajui, sisi tunawajua. Sawa. Na waliokuja baada yake Kila migawiko ilipotokezea, basi unakwenda kidalili upande gani wa haki, unakamatana na haki na unajua viongozi wako na unawapenda. Tunaendelea hapa, waman shuhira fadluhu, na kwa kila ambaye fadhila zake zimekuwa ni mashuhuri, wa ilmuhu, na elimu yake imekuwa ni mashuhuri, wastiqamatuhu, na istiqama yake katika dini ikawa ni mashuhuri, watamasukuhu bihi, na kushikamana kwake vizuri na dini, wadhabuhu anhu, na kuitetea dini, kuipigania dini. Ka Ammar ibn Yasir, kwa mfano Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu ni mmoja katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo alikuwa ni kituo cha kupambanuka watu wa haki na watu wa batil, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumza Ammar bin Yasir katika hadithi mutawatir kwamba atauliwa na kundi la waasi, waiha Ammar taktuluhu alfi'atu albaghiya. Ajabu iliyoje kwa Ammar, atauliwa na kundi la waasi. Yaduuhum ila aljannati, yeye anawaita katika pepo, wayaduunahu ila nnari, na wao wanamuita katika moto. Kwa hivyo Mtume sasa akamueleza huyu, kwa maana walomuua Ammar ibn Yasir wanajulikana kwamba katika batil. Kwa hivyo huyu ni kituo muhimu sana, sawa, Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu. Wa Abdullah ibn Wahab, na Abdullah ibn Wahab. Hapa Abdullah ibn Wahab makusudio Abdullah ibn Wahab ar-Rasibi radhiyallahu anhu. Huyu ni mmoja katika waliopata bai'a ya waumini, walimpa bai'a na akawa imamu na alipata shahada yeye na wafuasi wake katika wakati Nahrawan radhiyallahu anhum wardahum. Abdullah ibn Wahab ar-Rasibi katika masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Ibadh wa Abdullah ibn Ibadh na Abdullah ibn Ibadh at-Tamimi rahimahullahu ta'ala radhi anhu ni mmoja katika wanavyuoni wetu na imamu wetu wakubwa. Huyo alikuwa ni kituo zilipotokezea safu za Ahli Nahrawan, Allah mtukufu waridhie, kugawika katika mwaka wa 64 Hijiria, mgawiko uliosababishwa na Nafi ibn al-Azraq. Huyo Abdullah ibn Ibadh at-Tamimi rahimahullahu ta'ala radhi anhu akasimama na akabainisha haki na akabainisha upotevu aliopotea Nafi ibn al-Azraq na waliofuata mrengo wake. Kwa maana hiyo ikawa ni kituo cha kujulikana, inalazimika umwe katika walayatu dhahiri. Wa Jabir ibn Zaid, na Jabir ibn Zaid radhiyallahu anhu al-Uzdi al-Umani, katika matabiina wakubwa na katika maimamu wetu wakubwa. Huyo alizaliwa katika kipindi cha ukhalifa wa Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu. Alizaliwa mwaka 18 Hijiria na alifariki mwaka wa 96 Hijiria, Imam Jabir ibn Zaid. Na alikuwa ni kituo kimoja cha elimu kikubwa sana, imamu mkubwa sana katika zama za matabiina na zama za masahaba. Alichukua elimu yake kwa masahaba. Imeelezwa kwamba amesema, adraktu 70 badariyan fahawaitu ma indahum, niliwawahi mimi masahaba 70 waliopigana vita vya Badri na nikachukua walionayo katika elimu. Huyo alisoma moja kwa moja kwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Jabir ibn Zaid katika imamu wetu wakubwa sana. Wa Mahbub ibn Ruhail, na Mahbub ibn Ruhail katika tabi'i tabi'in hawa. Huyu ni kabila yake ni Al-Qurashi Al-Makhzumi, huyu Mahbub ibn Ruhail yeye alihama na akahamia Omani katika kipindi cha karne ya pili Hijiria, na mtoto wake mmoja katika maimamu wakubwa kabisa Imam Muhammad ibn Mahbub ar-Ruhaili Al-Qurashi, katika Makuraishi hawa Ruhaili, sawa, Allah mtukufu aridhie. Wal Imam Abdul Wahhab al-Farisi, Huyu katika maimamu wetu wakubwa katika upande wa magharibi, Allah mtukufu amridhie, alihukumu katika upande wa magharibi. Leo hii ni nchi za Libya na Algeria na Tunis na Morocco. Wa Sheikh Abi Said al-Kudami rahimahullahu ta'ala radhi anhu, mmoja katika wanavyuoni wetu wa karne ya 4 Hijiria, karne ya 4 ya 5 Hijiria, al-Imam Abu Said al-Kudami rahimahullahu ta'ala radhi anhu. Na wanavyuoni wetu wakitaja baada yake huyu, wakitaja Imamu al-Madhhabi basi wanamkusudia huyu, sawa. Wanahwihim, na mfano wake. Na huyu kabila yake sio al-Kudami, kabila yake ni An-Naibi, Abu Said ni An-Naibi rahimahullahu ta'ala radhi anhu, na jina lake ni Muhammad ibn Said, Muhammad ibn Said rahimahullahu ta'ala. Al-Kudami ni nisba ya mji ambao aliishi ndani yake, Kudam. Wanahwihim, na mfano wao. Waman ba'dahum, na walofuatilia baada yao, minal ulamai, katika wanavyuoni, almutamassikina bihi, walioishika vizuri dini, rahimahumullahu, Allah mtukufu wa rehemu. Wanaqifa an kulli shakhsin, inatulazimikia sisi kutotoa hukumu ya walaya na baraa kwa kila mtu, lam yadhhar lana minhu imanun, ambaye hajadhihirika kwetu sisi kutoka kwake imani, wala kufrun wala ukafiri. Kwa maana alikuwa hujui hali yake, humwingizi katika haki ya alwalaya wala albaraa, kwa sababu hizi ni haki. Alwalaya ni haki ya waumini na albaraa ni katika haki ya mafasiki, makafiri. Kwa maana hiyo usiojua hali yake au ile kutatanisha hali yake humwingizi, inaitwa alwuqufu. Kisha akasema Sheikh, walwalaya tu na alwalaya almailu bilqalbi waljawarihi ila muti'in liajli ta'atihi, ni kupenda kwa moyo na kusaidia kwa viungo, kumsaidia mtiifu kwa ajili ya utiifu wake. Walbaraatu, na albaraa almailu bihima an asin, ni kujiepusha kwa hivi viwili hivi, kujiepusha kwa moyo wako na kwa vitendo, kwa viungo vyako, kujiepusha na kila asi liajli isyani, kwa sababu ya maasi yake, unajitenga nayo, unajiepusha naye, sawa. Na ndio maana Mtume sawa sawa akasema mathalu jalisu salih wa jalisu su kahamili almiski wa nafikhi alkiri, mfano wa vikao vya waja wema na vikao vya waja waovu ni mfano wa muuza miski manukato na mpuliza kiri, mfunzi wa vyuma anapuliza kiri kwa moto. Fahamidul miski imma yuhdhiyaka wa imma tabta minhu an tajida minhu rihan tayyiba, yule muuza manukato ima atakuuzia au atakugawia au utapata kwake harufu nzuri. Wanafikhul kiri, ama yule mpuliza kiri yule mfunzi wa vyuma yule, imma an yuhriqa thiyabaka, imma atakuunguzia nguo zako, wa imma an tajida minhu rihan natina, au utapata kwake harufu mbaya. Kwa maana hiyo unawapenda wacha Mungu na wanakuwa pamoja nao kwa moyo wako na kwa viungo vyako vyote, ulimi na vinginevyo, sawa. Na unawachukia waovu na unajitenga nao kwa moyo wako na kwa viungo vyako. Hadha bila tawfiqi, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili, na hii ni Faidika na Mawaidha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.